Kazi. Asante.
Haya, niko na Mheshimiwa Muchira kutoka Oljororok. Awasalimie dakika moja mheshimiwa.
Aya, Shamata hoye, muriega muriega, asanti sana. Niĩ njĩtagwo Mũcĩra, neighbor wanyu Njororoko. Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru sana tondu kutoka uchaguliwe umekuja huku more than 5 times, na hiyo mara tano sio sisi tumekuita, we ndio umeamua kukuja, ukuje utufanyie maendeleo. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kuna watu nasikia wakisema ati unakuja kufungua zile barabara zilizoanzwa na hiyo serikali ingine. Hiyo ni ukweli, lakini ile wanasema si ukweli kabisa, kwa sababu wanasahau kutuambia hizo barabara ndio zilifunguliwa, lakini kwa sababu ya maneno ya BBI, focus ya kumaliza hizo barabara ikapelekwa kwa maneno ya BBI na maneno ya selfish interest. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, endelea kumaliza hizo barabara kwa sababu tuko na wewe. Na finally, Mheshimiwa Rais, kuna hiyo mtu ambaye ametajwa na Riggy G ambaye anaweka sufuria kwa kichwa wa kutoka hapa. Tuseme sisi tuko nyuma yako. Ni vile tu hakuna soko inakosa mwenda wazimu. Ni kuri thoko yagaga muguruki. Riu ucio no muguruki witu no ndakiri na thina, ni tukumuhoera na maundu ni mekwagirira. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, niko na ndugu yangu Bwana Zakaria Kwenya, mbunge wetu wa Kinangop.
Asante sana Rais. Hamjambo watu wa Shamata, nipungieni mkono. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Kwanza nilete shukrani zangu Rais kwa kupata nafasi kuja hapa, nafasi ingine. Kwa kweli sisi wananyandarua tunajivunia kuwa na rais ambaye si mwingine ila William Samoei Ruto. Ni kweli jameni? Amekuja na Nyandarua, hii ni safari ya 4 tangu achaguliwe. Tumekuwa na marais hapa, hawakukanyanga hapa hata safari moja. Kwa hivyo tuna shukrani tena Your Excellency. Jambo la pili, because it's good to appreciate kazi nzuri ambayo umefanya. Tangu uingie ofisi, for the first time tumeuza maziwa yetu between 45 shillings to 50 shillings, jambo ambalo halijapatikana hapo mbeleni. Ukweli ni kwamba kule kwangu Kinangop hata line za basari zimepungua kwa sababu watu wameanza kupata kakitu kwa mfuko. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunasema uendelee barabara hiyo, nasi tuendelea kupatia support. Mwisho, Your Excellency, kule kwetu Kinangop, kwa sababu sasa leo uko Nyandarua, tuko na shida moja ya sub counties. Kinangop is the largest constituency in Nyandarua County. Tuko na population kubwa, na sasa imefika wakati wanajeshi wanachukuliwa, polisi wakichukuliwa, ama wakati kunaajiliwa watu wa serikali, kwa sababu ya population tunapata shida. Tunaomba rais, na nilikuwa nimekuomba wakati mwingine ulipokuwa kule kwetu, uangalie mambo ya administrative boundaries so that then our people are not disenfranchised, so that then they can benefit from all the opportunities that are given by the government. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki watu wa Shamata na asante sana rais kwa kuja.
Nakubaliana na wewe Bwana Kenya, tutafanya hivyo ulivyosema. Wacha nimuite ndugu yetu Kiaraho, mbunge wetu wa Ol Kalou.
Asanti, asanti. Andũ a Shamata oye! Mũrĩ kuo? Asanti. Your Excellency, on behalf of Nyandarua members of Parliament, and I'm talking this as the most senior member of Parliament, current senior most member of Parliament, niseme we are so grateful kwa yale hii serikali yako inafanyia wakaaji wa Nyandarua. Leo hii tuko hapa Shamata, barabara ĩno mũrona ya launchwo nĩ His Excellency na makamo wake kutoka hapa mpaka Kariamu nĩ kũhingũra ũmũthĩ. Ũkĩenda kũthi county headquarter ni dakika 20 ama 30. Before tulikuwa tunaenda mpaka Nyahururu, hiyo mzunguko yote. Na najua hii ita change mambo mengi sana sana. Sisi ni wakulima, na najua tukiendelea kufungua hizi mabarabara vile tunaendelea, mambo itakuwa sawa. Your Excellency, umeongea maneno ya barabara mingi, sio tu hapa Shamata, umeongea ile ya kuenda Donyojero, umeongea ile ya kuenda Boiman, umeongea ile ya kuenda Kabas, na mimi hiyo yote sina wasiwasi yoyote, najua utakuja kutii na itafanyika. Kwa hiyo mengi machache, mimi nasema asante sana na Mungu akubariki na aendelee kukubariki. Asante, thank you.
Asante sana mheshimiwa. Niko na wangwana wengi hapa na MCAs. Niko na Naomi Ngatia.
Makofi. Niko na Joyce Mulwa, mpigeni makofi. Niko na Mulwa kwa wapi yule mama? Pigeni makofi, asante sana. Niko na Mwangi Kagwe, pigeni makofi. Alafu niko na mwenye boma hapa anaitwa Gitau Ndungu.
Asante sana mheshimiwa. Shamata oye! Shamata oye! Leo mdosi yako area. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kukuja hapa. Tuko na shida tatu. Ya kwanza ni hii barabara ya kutoka hapa kuelekea Masto kwenda Pesi hadi Geterero. Mheshimiwa, tunakuuliza tafadhali, hiyo barabara hii ikiwekwa rami, hata hiyo iwekwe, na huyo Mchina akubali watu yangu hapa wafanye hiyo kazi mheshimiwa. Ya pili mheshimiwa, ni mambo na wazee, pesa ya wazee. Ile wakati walikuwa wanasajiliwa, wale walisajiliwa walikuwa 300, wakabaki 1000. Sasa wamekuwa wengi, wamekuwa 2000. Mheshimiwa Rais, nakuomba tafadhali, hao 2000 unikubalishe wapewe 100% registration ili wapate pesa hata wao, si ndio mzuri? Ya mwisho Mheshimiwa Rais, yule rais mwingine alikuja hapa akatuahidi current ya potatoes, kwa sababu hapa this is a very productive area mheshimiwa, na hadi wa leo hiyo current haijawahi fika. Hata wakati alipea hiyo mtu ya sufuria haikufanyika. Na hawa watu mheshimiwa, nikitaka kukuambia kuna mtu alijaribu kuonyesha video kuhusu mheshimiwa rais na hawa watu wakakataa na wakasema huyo mtu ashindwe, anaitwa mheshimiwa Kioni. Si ni kweli watu wangu? Kwa hivyo mheshimiwa, kwa hayo machache ningeomba utupe hayo hizo vitu.
Asante.
Thank you very much.
Pia
Thank you very much. Asante sana. Asante.
sasa niko na gavana wetu, Gavana Kiarie.
Tatu. Na zile sehemu kame hapa nchini ni zaidi ya 80%. Hiyo haikutosha. Akaniongeza mashirika ya maeneo mbalimbali. Niko na kampuni 6 nimesimamia Kerio Valley na niko na KVDA, Tarda, Ewasongiro, Coast Development na Lake Basin. Na ya mwisho akaniongezea special programs. Kwa hivyo kukiwa na dharura, dharura ya moto, dharura ya jilali kama ile drought, tuko hapo wizara yangu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ukiangalia historia, ulichukua wizara 4 za zamani ukapatia mtoto wa Ndaragwa. Na kushukuru sana na nakwambia Rais, kazi tutafanya. Kwa executive uko na soldier, uko na mtu wa mkono, bunge tutaenda, tutajibu maswali na hatutakuangusha Mheshimiwa Rais, na hata watu wa Ndaragwa na viongozi wetu wale mulitaua, tutakushikilia mpaka ushangae. God bless you. You can count on us.
Thank you, thank you waziri. Wacha nimuite mama anaitwa Wanjiku Muhia, mbunge wetu wa Kipipiri hapa.
Shamata eh! Shamata! Mmefurahi rais kuwatembelea? Rais, nataka kukushukuru kwa sababu serikali ya hapo awali hatukuwa tunaweza kuiaccess. Sijui walikuwa wanaona sisi watu wa Nyandarua hatufai kwenda State House, labda juu ya kanisa ile ya Wakorino na nguo mrefu. Lakini rais, juzi nimekuja ukanifungulia na nikakuomba hiyo barabara ya Gatondo, na nataka kukushukuru kwa sababu leo umeconfirm, umepea watu wa Kipipiri hiyo barabara ya Kaka kwenda Gatondo. Mpigie rais makofi. Mheshimiwa Rais, kama ilivyojulikana Nyandarua iko nyuma, it is the only with two roads zenye zinatoka other counties. Hiyo ni barabara ya Nyeri ikienda Nyahururu, ingine ni barabara kutoka flyover ikienda Nyahururu. This is the first road yenye itaconnect Nyandarua constituencies. Itatoka Ndaragwa, Kipipiri, Constituencies. Mpigieni rais makofi. Mheshimiwa Rais, pia umetueleza zile barabara zimekwama, Girugiru Machinery utamaliza. Ile ingine ya Kapteni Geta Donyojere utamaliza. Sisi kama wabunge CDF pia tunashikilia pale Kipipiri, tumeshusha school fees to 2000 shillings. Watu wote wanalipa 2000 na madarasa yote tunaweka tiles. Kwa hivyo rais, tutakuita hata ufungue madarasa, na waziri pia tutachunga wafanye kazi. Asante.
Haya, niko na Mheshimiwa Muchira kutoka Oljoro. Awasalimie dakika moja mheshimiwa.
Aya, Shamata hoye, muriega muriega, asanti sana. Niĩ njĩtagwo Mũcĩra, neighbor wanyu Njororoko. Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru sana tondu kutoka uchaguliwe umekuja huku more than 5 times, na hiyo mara 5 sio sisi tumekuita, we ndio umeamua kukuja, ukuja utufanyie maendeleo. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kuna watu nasikia wakisema ati unakuja kufungua zile barabara zilizoanzwa na hiyo serikali ingine. Hiyo ni ukweli, lakini ile wanasema si ukweli kabisa, kwa sababu wanasahau kutuambia hizo barabara ndio zilifunguliwa, lakini kwa sababu ya maneno ya handshake na maneno ya BBI, focus ya kumaliza hizo barabara ikapelekwa kwa maneno ya BBI na maneno ya selfish interest. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, endelea kumaliza hizo barabara kwa sababu tuko na wewe. Na finally, Mheshimiwa Rais, kuna hiyo mtu ambaye ametajwa na Riggy G ambaye anaweka sufuria kwa kichwa wa kutoka hapa. Tuseme sisi tuko nyuma yako. Ni vile tu hakuna soko inakosa mwenda wazimu. Ni kuri thoko yagaga muguruki. Riu ucio no muguruki witu no ndakiri na thina, ni tukumuhoera na mundu nimekwagirira. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, niko na ndugu yangu Bwana Zakaria Kwenya, mbunge wetu wa Kinangop.
Asante sana Rais. Hamjambo watu wa Shamata, nipungieni mkono. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Kwanza nilete shukrani zangu Rais kwa kupata nafasi kuja hapa, nafasi ingine. Kwa kweli sisi wananyandarua tunajivunia kuwa na rais ambaye si mwingine ila William Samoei Ruto. Ni kweli jameni? Amekuja na Nyandarua, hii ni safari ya 4 tangu achaguliwe. Tumekuwa na marais hapa, hawakukanyanga hapa hata safari moja. Kwa hivyo tunashukurani tena Your Excellency. Jambo la pili, because it's good to appreciate kazi nzuri ambayo umefanya. Tangu uingie ofisi, for the first time tumeuza maziwa yetu between 45 shillings to 50 shillings, jambo ambalo halijapatikana hapo mbeleni. Ukweli ni kwamba kule kwangu Kinangop hata line za basari zimepungua kwa sababu watu wameanza kupata kakitu kwa mfuko. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunasema uendelee barabara hiyo, nasi tuendelea kupatia support. Mwisho, Your Excellency, kule kwetu Kinangop, kwa sababu sasa leo uko Nyandarua, tuko na shida moja ya sub counties. Kinangop is the largest constituency in Nyandarua County. Kubwa, na sasa imefika wakati wanajeshi wanachukuliwa, polisi wakichukuliwa, ama wakati kuna ajiliwa watu wa serikali, kwa sababu ya population tunapata shida. Tunaomba rais, na nilikuwa nimekuomba wakati mwingine ulipokuwa kule kwetu, uangalie mambo ya administrative boundaries so that then our people are not disenfranchised, so that then they can benefit from all the opportunities that are given by the government. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki watu wa Shamata na asante sana rais kwa kuja.